Mama, mi kazi za ndani zimenichosha. Mwambie kaka aoe.
We naye, yaani kilikizo tu kidogo hiki napiga kelele. Yaani niachage mimi. Ila kuna kitu hapo. La kweli. Ye kutwa nzima akitoka kazini yuko na makompyuta yake. Kweli na umri unaenda, nipate mjukuu. Na akili.
Mama, kumbe upo na dada.
Ndiyo. Vipi? Umemaliza majukumu yako?
Mama pamoja na dadangu Machu. Kwanza kabisa mimi nimefurahi kuwakuta hapa mama yangu. Ili tuongeze hiyo furaha zaidi, ukiangalia nyumba yetu hii ni kubwa sana, alafu ndani mnabaki tu hapa wawili. Dadangu hapa akienda chooni na unabaki peke yako mama. Kwa hiyo nilikuwa na jambo nahitaji nikwambie, sijui utalipokea mamangu. Mama, mimi nisizunguke sana, nahitaji nikuletee tu mkamwana.
Hapo kwa mkamwana sikupingi mwanangu. Kwanza nachoka kazi, wewe mwenyewe kutoka kazini unaendelea mambo yako humo ndani ya makompyuta. Haya, wakati mwingine mdogo wako hajarudi likizo, nakuwa nachoka na umri pia unaenda, nipate mjukuu. Yaani kwa hapo natamani hata leo, kwanza nilivyokuwa na yes, nina hamu hata leo natamani ulete mkamwana. Mi huyo nipate mjukuu. Eh? Mama Samu huyo tachezaje? Ila sasa mwanangu, uniletee kama na mzuri, usiniletee mabinti ovyo ovyo wenye type kama kina Suzi. Ni hata sielewi hao. Na tabia za ajabu ajabu.
Wingu limetanda ndani moyo wangu, mvua ya machozi inataka kunyesha. Najipa imani utakuwa
Kaka.
Naam ndugu wangu.
Unajua toka wazazi wetu wamefariki, yani tunahangaika sana chakula. Yani kwa kweli tatizo mimi, nimechoka mwenzangu. Hivi kaka tunafanyeje kweli?
Kikweli mdogo wangu, kwa sasa hali tulionao ni ngumu kwa kweli. Tena ni ngumu haswa. Kuna wakati mpaka mimi nanipa wakati mgumu wa kufikiria namna gani hapa nyumbani tunaishi. Ila mimi nimefikiria mpaka nimechoka. Wazo langu la mwisho lilokuja mimi, naona tu bora tuiuze hii nyumba.
Tuuze nyumba? Alafu mimi nikakae wapi? Hivi kaka, umefikiria kweli hilo neno unaoniambia?
Mapema. Kichwa kimejaa mawazo mazito, nje jua linawaka, ndani ni baridi.
Bwana Mixer, karibu sana. Umefika muda mwafaka, muda ambao kwa kweli mimi na mdogo wangu hapa tunajadili mambo mengi sana, hasa hasa swala la humu ndani. Sasa hivi ni changamoto, hatuna hata hela ya kula, hata hela ya matumizi. Kwa kuwa umekuja rafiki yangu, unaweza ukanisaidia chochote kile ulicho nacho.
Maisha magumu, machozi yanakauka, nikitabasamu naumia, lakini naendelea.
Basi hicho kiasi kidogo cha pesa kitawasaidia katika mambo yenu. Mimi naomba niwaache.
Mixa, nashukuru sana kwa hichi ambacho umenipa. Kitanisaidia kwa huu wakati. Asante sana.
Mama anauliza mwanangu uko wapi?
Shukrani sana.
Sawa.
Njiani natafuta mimi ni nani? Maisha magumu, lakini bado nasimama. Nikianguka najifunza kuinuka tena. Maisha magumu, machozi yanakauka. Nikitabasamu naumia, lakini naendelea.
Hiyo nini mshikaji wangu? Se, kwa jinsi nilivyopita pita hivi na wale mademu kuanzia yule demu wa pale kwa Mama Sofi pale, kwa Mama Antoni pale.
Sawa.
Aisee, ni changamoto. Yaani najikuta nimeenda kupima kule naangalia mazingira, najikuta niko vizuri kabisa, yani hata shida sina.
Hata shida hauna.
Aisee, nashukuru Mungu sana. Unajua jinsi nilivyopitia changamoto ni changamoto.
Sasa unasikia?
Ndio.
Kama mimi pale kipindi kutana, si unaona pale hivi kipindi nakueleza kwamba kuna mwanamke fulani kule anasema kuna sijui mdada yule.
Ndio.
Alikuwa anamkaliza yule ndani.
Ndio.
Nasikia. Sasa nilipomkutana kuta babu anamfungiaga ndani kila siku mwanangu.
Ndio.
Sielewi. Nasikia? Kama pale. Nasikia.
Father, shikamoo.
Shikamoo mzee.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Hivi nyie bado mna mambo tu kama hayo?
Ah,
Nasikia mnaongelea msichana yule. Hivi nyie hamuoni dunia inabadilika sasa hivi?
Bla blaza, samahani.
Eh?
Samahani Father.
Unajua hiyo tabia haitakiwi. Alafu vile vile muangalie hata kwenye maandiko. Eh?
Samahani blaza,
Naona mmetoka kupima lakini bado mnakuwa na vitu kama hivyo. Eh? Jamani, hebu badilikeni basi.
Blaza tulikuwa tujui. Samahani.
Mlikuwa mjui?
Samahani Father.
Je, hamjui yule mtoto labda wazazi wake wanamuhangaikia? Eh? Mnashindwa kutengeneza vitu vya msingi, mnaanza kujadili watoto wa watu, mnataka muharibu watoto wa watu. Naona kama mmetoka majibu yenu hamuoni, eh?
Father, samahani.
Eh.
Samahani Father.
Tatizo ni nini kwani?
Tatizo.
Hey, tatizo ni nini? Eh?
Tatizo tulikuwa tumetoka tu kupima, tulikuwa tunazungumza tu kwa kuzungumza.
Sasa naona mnaongelea neno.
Father, samahani.
Hey.
Samahani Father.
Hey.
Tunajua tumekosea, lakini tunaomba utuwie radhi.
Hey.
Hichi kitu hakitakuja kujirudia tena.
Msirudie tena, hiyo sio tabia nzuri. Wale ni watoto wa watu.
Haina shida Father.
Umesikia?
Sawa.
Hey, afu nyie ni wa vijana wazuri, mnafanya maisha yenu mazuri, mnaenda mnaoa mwanamke wa halali. Achaneni kuharibu watoto wa watu.
Sawa sawa, tunakuelewa.
Asante sana.
Mmeshanielewa?
Ndio.
Tumekuelewa.
Hiyo tabia sipendi niione.
Haina shida Father.
Sawa.
Mmeshanielewa?
Sawa.
Shukrani sana Father.
Hey, hivyo sasa.
Shukrani.
Hey.
Hivi dada, hivi unamuelewa kaka kweli? Yaani siku hizi, yaani sasa sijui niongeaje. Kaka amekuwa kutoka na kuingia, hata sijui kazi yake anafanya kazi gani. Wewe unaelewa?
Mimi mwenyewe hata usimuelewi. Naona anaingia tu na kutoka. Yaani sielewi kabisa kazi anayoifanya. Mimi najali kula tu. Mambo mengine ugonjwa. Sasa ni jaji anafanya kazi gani mimi inanihusu? Yeye kama anafanya kazi ya kuiba, ya kufanya nini, atajua mwenyewe. Mimi najali kula.
Kwa kweli kama unavyosema, tujue kula tu, mambo mengine ugonjwa. Wewe unasemaje?
Eh. Sasa unafuatilia, unajaji kuhusu kazi yake. Hai mwenzangu, mimi hiyo biashara hata siwezi.
Oa sisteri, vipi mbona mmekaa kinyonge sana, shida nini? Ye? Oya, mbona siwaelewi, mmekula kwanza? Oa, semeni basi msikae kinyonge bana. Mbona siwaelewi? Au shida nini? Mmekula? Oa, sikia. Mi sasa baba ninazo. Sikia. Yaani hapa mnakula. Oya, sasa sikia, hizi hapa hela tawasaidia. Washika hii hapa. Washika. Zinakutosha hiyo? Wasikia, hii hapa, hii hapa hii.
Sistuli mkubwa utaandaa msosi hapo. Si fresh?
Ndio.
Ah, mimi niko ndichi huko nasikilizia.
Unaona mdogo wangu? Mambo ya sasa. Hii hapa hii. Naenda kutoa mchango kwenye shughuli ya rafiki yangu. Inayofuata naenda kusuka. Upo dada? Kwanza hapa ananipa 15,000 ya mboga. 15,000 yote hii. Mboga tu. Kwa mboga gani 15,000? Ai, ya mboga ya buku 5 tu inawatosha. Hii hapa hii. Naenda kuchukua zangu kijola. Upo? Kwanza nikajiandae kabisa wewe kuweza mzee.
Wow.
Naambia mamjengo.
Mpenzi wangu.
Na.
Hivi tutaishi hivi mpaka lini sasa jamani? Na wakati pale nyumbani kwetu pako free kabisa. Natamani basi tuoane.
Usijali mpenzi wangu. Kuna vitu bado navitengeneza, yani hivi karibuni tu nikifanikisha tu mimi nakuoa mpenzi wangu, sijali.
Jamani. Sasa utanioa tu lini sasa? Maana naona muda unazidi kwenda tu.
Unasikia? Haya mambo ya kutengeneza maisha sasa, yani kama kutengeneza ndoa haihitaji haraka. Nijipange kwanza. Unaona? Nikishamaliza kujipanga mambo yangu yakikaa sawa, mimi nakuoa, usijali mpenzi wangu. Sina mwingine zaidi yako mpenzi wangu.
Sasa unajipanga mpaka lini jamani?
Jamani. Nishakwambia nivumilie. Sawa mama? Eh? Sawa? Nivumilie. Hivi karibuni tu mimi mambo akifanikisha tu, mimi nakuweka ndani. Sawa?
Sasa jamani mpaka lini? Maana muda unazidi kwenda tu.
Naelewa mpenzi wangu unanipenda na mimi nakupenda pia. Lakini kuhusu masuala ya ndoa mpenzi wangu, sawa? Usiwe na haraka. Okay, niseme basi nikuweke ndani sasa hivi. Sina chochote ndani. Utakula nini? Unahitaji kuvaa? Unahitaji kula? Eh? Sasa nikikuweka ndani sasa hivi mambo yangu hayajakaa sawa. Si utaniacha bure mpenzi wangu. Eh? Utakuwa unasema yule mwanaume sijui na nini hajui kutunza na nini. Sawa. Kwa nivumilie mpenzi wangu hata kwa miezi kadhaa na hivi mimi nakuweka ndani.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Au una hofu na mimi?
Hapana.
Mbona haraka sasa unataka nikuweke ndani?
Natamani tu tuishi wote.
Tuishi wote? Kwani hapa hatuishi?
Hapana, tunatoka hapa tunaachana.
Sawa. Usijali kuhusu hilo swala. Mbona nifanyia mchakato?
Basi sawa, mimi nishakuelewa.
Alafu mpenzi wangu, siku hizi umenawiri.
Kweli.
Kila siku uzuri unaongezeka maradufu yani.
Si unanitunza jamani.
Wewe.
Kweli.
Sasa kwa haraka niliona kutunza mimi.
Hiyo hiyo unaonipatia.
Au sio? Mpenzi wangu.
Niambie.
I miss you.
Kweli?
Yeah.
I miss you too.
Okay.
You left your sweatshirt on my chair last June. Still smells like laughter in this quiet room. I keep your coffee cup on the highest shelf, like I might spill you if I move too fast. My heart keeps leaving the door unlocked, waiting for your key to turn, for your shoes in the hall. My heart still sets you a place at the table.
Kama nilivyokuambia binti yangu.
Sawa.
Hapa naishi na wanangu wa kike na wa kiume. Mmoja yuko shule, mwingine ndo tunakuaga naye hapa. Hakikisha vitu vyote na clear vizuri, hasa kwenye usafi. Si unanielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Huwa sipendi uzembe. Sawa?
Mama, naona leo umetuletea mgeni hapa nyumbani.
Yeah, ni kweli. Anaitwa Glory. Ni mdada wa kazi. Atakuwa anatusaidia kazi hapa nyumbani.
Ah, okay.
Moyo wangu uliniita kwa mbali, nikasikia tu sauti yako, kimya kikabadilika jinani. My heart ilikuwa imechoka jana, ukaja kama dawa, pole pole ukafuta machungu yote. Moyo